Bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Ronaldo ameweka picha katika mtandao wake wa Instagram na kubainisha watu wakao mkao wa kula kwa ajili ya pambano lake lijalo. Hapo awali kumbuka, kulitangazwa kwamba mwezi wa 8 ndio pambano la HassanMwakinyo la kugombea mkanda wa WBO litafanyika, lakini amedokeza kwa kile ambacho huenda kikawa kusogezwa mbele kwa pambano hilo. HassanMwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, ni kweli wasemavyo bahari imetulia sana na sasa ni zamu ya nahodha kuendelea na kazi yake. Septemba Colorado King na ufiti wa kinyama kabisa. Septemba Colorado King na ufiti wa kinyama kabisa. Akiweka na alama ya ngumi bondia HassanMwakinyo katika picha hizo zinazomuonesha akiwa anajifua katika sehemu, katika mandhari moja hivi ambayo ni smart kabisa. Sasa wengi kutokana na kile ambacho amekiandika bondia HassanMwakinyo wamezungumza kupitia katika ukurasa huo wa Instagram na kutoa maoni yao. Dr. Remy ameandika, kikubwa usisahau viatu airport, akiweka na vialama vya kucheka kwa kile ambacho amekiandika bondia HassanMwakinyo. Makonde Design amesema kwamba imepoa sana the champions, lete viatu, lete vitu watu wa, lete vitu wewe nani watu wajue. Bingwa wetu msimu wote, ameandika Bill Chris. Bondia wa kisasa kabisa anaitwa Hans Masud akimpongeza bondia HassanMwakinyo kwa kile ambacho anaonekana kwa muonekano wake wa kismart. Tunataka pambano, tumechoka maneno, anaitwa Kidun Wamburahati huyu. Mara pa kiatu kinateleza tena, ameandika Ascent. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Kwani unapigana lini? Boss Boy akimuuliza hivyo HassanMwakinyo. Champion wangu, ameandika Gabriel Junior huyu. No propaganda, ngumi sio maneno, acha watu, acha wasiojielewa, ameandika Mtunge Ibrahim huyu. Da jamaa, kwanza muonekano tu wale bondia, picha safi, mazingira mazuri, big up sana, ameandika Geoffrey Mula huyu. Mnyama wa kweli unapambana sana kuiwakilisha Afrika, ameandika Shaban Kirendo. Ndio champion, ameandika Soko Rome. Haujawahi kuniangusha brother, ameandika Kerry Bill kupitia katika ukurasa huo wa Instagram bondia HassanMwakinyo. Respect Tanzania 1, ameandika Christopher Mwakibinga, ameandika hivyo. Kitambo hatuja kuona champion, we are waiting, ameandika Chidox. Bondia lazima uwe smart, sio usela kama mpiga mkinda, ameandika Tarik Tojo, anajiita hivyo. Mbwembwe nyingi ulingoni hamna kitu, akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Peter Kavumbangu huyu. Kaka tumekumisi kuona ukikiwakilisha ama ukikiwasha, anaitwa Alpha Nation. Lini kaka tunatikisa dunia watu wa Tanga, ameandika Musa Cholo akimuuliza hivyo bondia HassanMwakinyo. Piga mtu KO raundi ya kwanza zenu usiongee, wasikilize wapi wanasema. Moto utawaka kaka, ameandika Hussein Junior. Sekiboko Mohamed akiandika tarehe ngapi kaka, pambano litaoneshwa na TV ipi, nijulishe kaka, ameandika hivyo akimuuliza bondia HassanMwakinyo. Wengi wakitaka kujua ni tarehe ngapi pambano hili litaoneshwa wapi, kwa maana hapo mwanzo bondia HassanMwakinyo alitangaza kwamba atapigana mwezi wa 8, yani Oktoba, lakini ndio hivyo hii leo amekuja na taarifa hiyo kwamba kutakuwa, lakini ndio hivyo hii leo amedokeza kwamba Septemba Colorado na ufiti wa kinyama kabisa. Sasa nini mtazamo wangu kutokana na kile ambacho amekiandika bondia HassanMwakinyo kupitia katika ukurasa huu wa Instagram? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako na email ambayo unaiona katika screen yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.